TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Tukiendelea na Iqra bismi rabbika katika pambazuko jema wa asubuhi njema, tulikuwa tunaendelea kuzungumzia umuhimu wa kusoma mwanadamu na anapojifundisha tadarruj, kwamba ile i'tizaz, kujihisi ule ubinadamu wake, kwamba kila unaposoma sana unajilinda, ile shakhsia yako unailinda, na unakuwa na unazidi tawadhu, unazidi kuwa ni mtu mnyenyekevu, kwa sababu ilmu ni bahar, na kila unapokithirisha kusoma unaenda kuyaona yale ambayo hukuwa umeyaona. Ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ukaishi juu ya neam zake na alai zake, ukaangalia yale wale umam waliopita, ukisoma hadithi za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ukisoma sira yake Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ukaangalia namna gani Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alivyokuwa ni mwalimu bora, mpole, hakuna mfano wake, mwenye akhlaki mzuri kabisa. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kuwa alikuwa katika akhlaki, ana akhlaki njema salawatullahi wasalamu alayhi, namna alivyoakiishi na masahaba wake, hata wale mebedwi wakija walikuwa wakimuuliza ayukum Muhammad, ni nani kati yenu nyinyi ndiye Muhammad? Kwa sababu yuko amekaa sawa na wale wafuasi wake, hakuna tofauti baina yake na wafuasi wake salawatullahi wasalamu alayhi. Hana fakhfakha wala kuwa takabbur wala kujionesha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani wewe mwanadamu, vipi hutaki kumsoma mtu kama huyu? Vipi utasema wewe unampenda Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na wewe hujui chochote katika sira yake salawatullahi wasalamu alayhi? Yani hata kitabu kimoja umeshindwa kusoma cha sera ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, hata kitabu kimoja cha hadithi washindwa kukisoma, kisha wasema wewe unampenda Mtume. Sasa mapenzi yako ni aina gani haya unampenda Mtume salawatullahi wasalamu alayhi? La hutekelezi suna zake wala humsomi kumjua namna gani alikuwa ni kiumbe cha ajabu kabisa. Atoka Abubakari mchana mmoja, akitoka kutana na Umar, amuuliza mbona umetoka wakati huu? Aambia lile lilokutoa wewe ndio lilonitoa mimi. Wakutana na Mtume, ambia ya Rasulullah, jambo gani limekutoa? Aambia anamwambia Mtume, juu ya Rasulullah, limetutoa sisi ni njaa. Waenda mpaka kwa sahaba mwingine awakirimu. Angalia, Mtume ana njaa na wafuasi wake wana njaa, wale tena ambao wako karibu katika majlisi shura na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini wakati gani utahisi haya? Ni mpaka uwe ni mtu unasoma shekhe, mpaka usome, mpaka umsome Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ndio mapenzi yako yatakuwa ni mapenzi ya kikweli kweli. Na mapenzi ya Mtume sio mapenzi ya wiki moja au ya siku moja au ya mwezi mmoja kwa mwaka, ni mapenzi ya kila siku, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametekeleza risala kubwa kuja kutuokoa sisi, kututoa katika moto wa Jahannam. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV, na usisahau kutuma message hii kwa mtu mwingine, na usisahau kuweka komenti zako kama una comment juu ya masala haya. Tuhuisheni thakafa, culture ya kupenda kusoma, ndiyo kombozi.
Itakayotukomboa.
TV Alhajar.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.